Sema Simba baba lao, na Simba ni lidude likubwa sana. Nilikuwa nasubiri kwa hamu kuweza kuipata thamani ya mkataba wa Simba kwa sababu ningeshangaa sana kama Yanga angekuwa na mkataba wenye thamani kubwa kuliko mkataba wa wekundu wa Msimbazi Simba, na hasa kwenye kipindi hiki ambacho Simba wanaonekana kupiga miguu yote miwili. Ni Simba ambayo inafanya vizuri sana uwanjani, lakini pia Simba ambayo inafanya vizuri sana sokoni.
Ndio. Okay.
Huu ni mkataba wa kwanza mkubwa kuwahi kusainiwa na klabu yoyote tangu mpira umeanza kuchezwa Tanzania.
Okay.
Simba ndio klabu ya kwanza kuwa na main sponsor mwenye thamani ya juu kuliko huko nyuma kote ambako tumetoka. Na utakumbuka Barbara Gonzalez CEO wao, ni mwaka jana Simba ilikuwa klabu ya kwanza pia kusaini dili la jezi la bilioni 2 kutoka kwa Fred Vunjabei.
Ndio.
Ilikuwa ni rekodi pia ambayo imetengenezwa. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa ukubwa wa Simba kabisa.
Wa record. Na okay. Haya basi, umetuambia ndio baba lao tena Simba, udhamini ndio huo mkubwa umeonekana. Je, udhamini ni mkubwa kuliko uwekezaji wa Mo Dewji?
Yes. Mohamed Dewji Mo amewekeza bilioni 20 kwenye hisa 49, lakini hii ni dili ambayo imekwenda ni bilioni 26 ambazo zimetajwa hapo kutoka MBet, lakini 26.
B 29. 26. Uwekezaji wa muda gani?
Yes. Huo ni mkataba wa miaka 5 ambao Simba amesaini na MBet.
Na ehe.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho watu wanakisahau. Moja kati ya watu ambao wanapaswa kupewa heshima kubwa ni Mohamed Dewji Mo. Leo hii Simba wanaenda kusain dili kubwa na MBet ni kwa sababu ya investment na thamani ambayo Mohamed Dewji Mo ameadi akiwa yuko Simba.
Amewekeza.
Yes. Ukirudi miaka 5 nyuma, Simba walikuwa na sponsorship ya bilioni 1 kwa mwaka.
Okay.
Sasa tunazungumza watu wanakwenda karibu bilioni 5 kwenye season moja ambao wanaipata. Possibly kama sio fedha za Mohamed Dewji Mo, kama sio Mo kuwekeza nguvu zake na resources kwa Simba kwenye kipindi cha miaka 5 ya hivi karibuni, labda leo hii tungekuwa tunazungumza Simba akiwa amesaini mkataba mdogo tu. Kwa hiyo yes, investment ambayo ameiweka bilioni 20 inazidiwa na thamani ya mkataba ambayo wamesign, lakini haiondoi heshima kwa Mohamed Dewji Mo kwa sababu ndiye mtu ambaye ameadd value mpaka Simba leo hii anaenda kusaini hili dili kubwa ambalo tunasimama hapa kwa mtazamo wa mpira wetu ni dili la kujivunia.
Tunalizungumzia. Bonge la watu wanasema hicho bonge za sifuri
Hayo ni maneno ya ndugu zangu kutoka Kaliua, wanaweza kuwa wanapiga piga story huko, vijiweni ndio wanapiga piga story, lakini Simba wamewapiga wapinzani wao na kitu kizito kichwani.
au wapinzani.
Hizo ni pesa nyingi kwa sababu MBet ni wafanyabiashara wako pale, TRA wapo, kwa sababu huwezi kusema wameweka sifuri na ni kosa, kwa sababu wakikutaka Simba uende kuthibitisha na MBet unaweza kuthibitisha, lakini ukumbuke serikali ipo inachukua kodi kwenye hiyo pesa ambayo Simba wanaingia, na ili serikali ipate kodi ni kodi ambayo inatokana na pesa ambayo wamepata kutoka kwa MBet.
Utaambia nini watu? Figures.
Kwa hiyo ni maneno tu ya kijiweni ambayo hayana mpango wote.
Okay, lakini pia nimeona timu ya katika timu takriban 30 ambazo ziko kwenye top Afrika, timu ya Simba ni moja ya timu zenye followers wengi kwa hapa Afrika, yenyewe ikiwa inashika nafasi ya pili on Instagram.
Ya pili on Instagram.
Ni kwa nini?
Kuna factors nyingi na kama Tanzania tunapaswa tujivunie. Nilikuwa naiangalia hiyo orodha ya top 10 ya klabu zenye ufuasi mwingi Instagram.
Afrika.
Wanaanza Ahli kutoka Misri. Simba wako kwenye nafasi ya pili barani Afrika, wana followers milioni 3.9. Simba anaelekea kutimiza followers milioni 4. Nimeona Young Africans wako kwenye nafasi ya tano. Nimeona Azam FC wako kwenye nafasi ya sita.
Nafasi ya sita.
Kwa hiyo kwenye top 10 Tanzania ndio taifa pekee lenye timu tatu kutoka, yani sisi tumetoa timu tatu kwenye hiyo orodha ya 10 bora.
Top 10.
Yes, moja kati ya vitu ambavyo vinachangia Dina, Tanzania unajua pia ni moja kati ya nchi ambazo bando pia liko chini. Yes, yani it's easy kuingia kwenye mtandao ukilinganisha na South Africa, Misri, yes, Uganda, yani sisi tuna bando la chini, lakini pia haiondoi uhalisia kwamba Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo watu wanawenda wazimu na mchezo wa mpira wa miguu, yani mashabiki kabisa wale wa kuzililia Timu zao.
Kufungua account kufollow. Lialia.
Lialia. Tanzania ni moja kati ya nchi zenye mashabiki wa mtindo huo.
Sawa.